Katika kuchoma dawa ya malaria kali ambayo ni artesunate, unaweza ukachagua kati ya intramuscularly ama intravenously. Sasa kitaalam inashauriwa zaidi njia ya intravenously. Katika makala hii tutakwenda kuangalia ni kwa nini njia hii ya intravenously IV iko recommended zaidi kuliko intramuscularly. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho, nitakwenda kukueleza ni kwa nini hii njia ya intravenously iko recommended zaidi kuliko intramuscularly. Kwa hiyo tuna njia mbili ambazo zote ni parenteral, intravenously IV pamoja na nini IM kwa ajili ya kuchoma nini artesunate. Zote hizi mbili, zote hizi ni parenteral, sio oral. Tunaita parenteral. Ni parenteral route of administration ya hii dawa. Na wakati wa kuchoma hii dawa, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kuzingatia ni kwamba hii dawa unachoma slowly. Ukishavuta volume ambayo umeipata kwa ajili ya kumchoma mgonjwa, inatakiwa ichomwe slowly, inachomwa taratibu, slowly over 3 to 4 minutes. Kwa hiyo unatakiwa uchome taratibu kwa dakika 3 mpaka 4 hivi. Yaani usisukume ile sindano kwa haraka. Hapana, inatakiwa uchome taratibu, na hiyo itakusaidia pia kumobserve mgonjwa kama anapata reactions au anapata chochote. It's very important hii dawa ikachomwa taratibu. Sasa tuje kwenye IV na IM. Hizi zote ni parenteral na lengo lake, kwa sababu severe malaria tumesema ni medical emergency, ni hali ya dharura, ni ugonjwa wa dharura. Kwa hiyo dawa ambayo ina act mapema ndio ambayo inatumika, ambayo ni artesunate kwa kesi hii. Lakini pamoja na kwamba ina act mapema yenyewe kama yenyewe, lakini njia pia ya ku administer dawa hii inakwenda kuaffect namna ambavyo dawa hii itafika kwenye damu kwa haraka zaidi na kufanya kazi yake. So kwa ukichoma IV, maana yake ni kwamba hii dawa inafika kwenye circulation rapidly. Ukichoma IV maana yake ni kwamba hii dawa unaingiza kwenye damu moja kwa moja, na ndiyo maana pia tunasema wakati ule wa kudilute ni muhimu na ni lazima actually kuangalia iwe clear, isiwe na residual zozote wala isiwe cloudy cloudy hivi. Ikiwa hivyo hutakiwi kuitumia, inatakiwa iwe clear kwa sababu hii inakwenda kwenye damu moja kwa moja. Kwa hiyo kisha ukichoma kwenye vein, mshipa wa vein, manake hii inaingia kwenye mzunguko wa damu moja kwa moja, kwa hivyo itaanza kufanya kazi kwa haraka. Ukichoma IM intramuscularly, manake hapa ni kwamba unachoma kwenye misuli, na misuli ambayo iko preferred ni hii misuli ya kwenye mapaja. Sasa ukichoma kwenye misuli maana yake ni nini? Maana yake dawa hiyo itakuwa na ukinzani mpaka kufikia kwenye damu, kwenye mzunguko wa damu kwenye mwili. Maana yake itatakiwa itoke hapo ilipochoma ambapo ni kwenye msuli, iingie kwenye zile capillaries, vile vimishipa vidogo vidogo vya damu ambavyo viko kwenye hii misuli, blood capillaries. Alafu ikishatoka kwenye blood capillaries inaingia sasa kwenye hiyo vein. Kwa hiyo unaona kuna muda utachukuliwa hapo, alafu kuna some biological barriers, kuna membranes mbalimbali ambazo ziko kwenye hizo capillaries ambazo hizi zitaenda kupunguza kile kiasi ambacho kinafika kwenye nini? Kwenye damu. Namaanisha nini? Namaanisha let's assume hapa tuna muscle, tuna msuli, alafu hapa so hii ni just hypothetical, hii ni vein. Sasa ukichoma IV maana yake unachoma hapa kwenye, maana yake dawa inaingia kwenye vein moja kwa moja. Ikishaingia kwenye vein inarudi kwenye moyo, inaendelea na mzunguko wa kawaida kwenye mwili. Ukichoma IM maana yake ni kwamba unachoma hapa kwenye nini? Kwenye msuli IM. Kwa hiyo Dawa ita cross some barriers, itaingia kwenye capillaries. Baada ya kwenye capillary itaingia kwenye vein, sasa ndio ianze kutembea. Kwa hiyo unaona kabisa ukichoma IM kuna itatumia muda mwingi zaidi kuifikia kwenye mzunguko wa damu kuliko ukichoma nini IV. Na malaria, tukumbuke hii severe malaria ni medical emergency kama nilivyosema, na mgonjwa asipohudumiwa mapema na hii dawa ikaweza kuingia kwenye mfumo wa damu mapema, tunaweza tukapata madhara makubwa sana kwa mgonjwa huyu. Anaweza akapata some complications ambazo ni mbaya sana kama anemia, lakini mbaya zaidi ni kwamba anaweza akafariki. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kutumia hii njia ya IV kuliko IM kwa sababu hii inaingiza dawa haraka kwenye damu kuliko hii ya IM. Lakini vile vile hii ya intramuscular iko associated na vitu kama maumivu na kadhalika, na ukifanya IM inashauriwa pia kama volume ya hii dawa ambayo utachoma kama ni kubwa sana, inabidi uigawanye uchome kwenye msuli mmoja na nyingine uchome kwenye msuli mwingine. Kama ni kwenye mapaja, basi utachoma paja la kushoto na paja la kulia. Iko recommended kwamba kwa mtoto IM ikizidi 2 mils, kwa mtoto kama unamchoma intramuscularly, volume ile yote unamchoma ikizidi mils 2, inatakiwa uigawe, uchome nusu paja la kushoto na nusu paja la kulia. Kwa mtu mzima sasa, kwa mtu mzima iko recommended kama umeamua mchome intramuscularly na ukipima ile volume unayovuta hiyo dawa yake ikazidi 5 mils, inabidi ugawanye, nusu uchome paja la kushoto, nyingine unachoma paja la kulia kama ni IM. Lakini kwa IV hakuna hiyo habari. Muhimu zaidi ni kuzingatia pia hii infusion rate inabidi iwe slow, inabidi uinfuse slowly ikiwa kama bolus. Haya masuala yote haya kwa wale wataalamu wa dawa wanafahamu ni mambo tunaita ya pharmacokinetics pamoja na ambao kwenye pharmacokinetics tutazungumza habari za bioavailability pamoja na nini, kitu kinachoitwa first pass metabolism. First pass metabolism. First pass metabolism maana yake ni kwamba dawa kwa mfano mtu akimeza mdomoni orally, itabidi ianze kupita kwenye ini kwanza, ipite kwenye samadha, ipite kwenye tumbo pia. Kule kote kuna enzymes ambazo zitakuwa zimeanza kui metabolize hiyo dawa. Hiyo ndio tunaita first pass metabolism kabla haijafika kwenye mzunguko wa nini? Mzunguko wa damu. Sasa unapompa IV, maana yake una avoid first pass metabolism, haitakuwa metabolized tumboni wala kwenye nini, wala kwenye ini. Kwa hiyo inaingia moja kwa moja kwenye damu. Hii ya IM pia una avoid first pass metabolism, lakini kwa kiasi kidogo as compared to IV, kwa sababu kwenye IM kuna first pass metabolism ambayo itafanyika kwenye hizi capillaries kabla dawa haijaingia kwenye veins, of which kwa IV hii metabolism ambayo itatokea kwenye misuli, kwenye capillary ambazo ziko kwenye misuli haipo. Kwa hiyo unaweza ukaona dawa inafika kwa haraka zaidi kwenye damu na bioavailability ya hiyo njia inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya IV, ya IV inakuwa kubwa zaidi kuliko ya IM. Bioavailability ya hii artesunate ambayo mgonjwa amepewa intravenously inakuwa ni kubwa kuliko mgonjwa akipewa intramuscularly. Nataka kuzungumza kwa habari hiyo ya bioavailability, kwa yenyewe pia ni mambo ambayo yana affect hizi route ambazo zinachaguliwa au zinakuwa recommended kwa ajili ya kuchoma hii dawa ya artesunate. Of course pamoja na dawa zingine, lakini kwa hapa tunazungumza habari ya artesunate. So I hope hii Imekusaidia kwa ambaye ni mtumishi wa afya au wewe ambaye ni mwanafunzi au ni mtaalamu wa afya ambaye ulikuwa umesahau kidogo. Hivi ndivyo inapaswa kufanyika kwa habari hii ya artesunate injection IM na IV. Lakini bado tuna nyingine pia ambayo ni inawekwa, inakuwa inserted rectally. Kwa hiyo tutakuja kuangalia pia rectal artesunate. Kuna wakati fulani hizi za IV na IM inawezekana ikawa ni ngumu kuzipata ama ni ngumu kupata mazingira ambayo mgonjwa anaweza akachomwa. Sasa kuna formulation nyingine ambayo ni rectal artesunate, tutakuja kuzungumza katika makala zijazo. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kusihi sana ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unahisi ujumbe huu unakwenda kuwasaidia, na utakuwa umefanya sehemu yako kwa ajili ya kusaidia kusambaza hii elimu, na at the end of the day itakwenda kusaidia katika kuokoa maisha ya binadamu ambao wanaweza kwa namna moja au nyingine wakawa affected na hii severe malaria. Kwa hivyo tukutane katika makala ijayo tukizungumza habari nyingine inayohusu afya na inayohusu malaria hapa hapa ndani ya channel ya PDK Generation. Bye bye kwa sasa.